Ni baadaye wanakuja. Yaani mazoezi tunashuti sisi hayo. Ndio full time. Kazana. Hayo ndio mambo ya dabi hayo. Anachelewa tukio.
Tulia. Ah, twende.
Hii content kama unavyoona kuelekea dabi ya Kariakoo, vita hivyo. Drone ya Simba imepandishwa hewani baada ya drone ya Yanga ile ilikuwa ikitumwa maeneo haya kama ambavyo unashuhudia.
Hii hujapata?
Nilirekodi si nimepata. Bwana, kama ambavyo unashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dabi ya Kariakoo kikifanya mazoezi ya mwisho kuhakikisha kwamba kesho anakwenda kukutana na Young Africans. Kama ambavyo unashuhudia full kikosi kiongozwa na Captain Lucien Delock. Yes, yuko hapa. Mambo ambayo yamejitokeza hapa ni kwamba Young Africans walirusha drone katika eneo ambalo wanafanyia Simba mazoezi. Basi baada ya kuambia, lakini kaonekana hawaelewi, lakini mwisho wa siku wao wakatuma mtambo wao hewani, mambo yakapigana kama hivi ambavyo unashuhudia. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amepewa jina Kingunge na msemaji Ahmed Ally, anamwita Kingunge kwa maana ya kumwenzi kwamba ni mchezaji ambaye muda wote anakuwa kwenye performance nzuri, lakini pia tunamshuhudia Kapombe naye yuko hapa full kikosi chini ya kocha wa fitness, kocha Shavi. Yes, namna hii hii yote kuhakikisha kwamba wanakwenda kesho kuchukua kombe. Ikumbukwe kombe liko uwanjani na Simba kwa mara ya mwisho wanashinda kombe likiwa uwanjani ni muda mrefu sana ya, pengine ni kitu ambacho wanakihitaji kwa hali ya juu kutokea mchezo wa hapo kesho. Yes.
Go for the ball.
Naona kama kuna kitu kipati sawa, shika.
Live now. We go live now.
Take it.
Go for the ball. Go for the ball. Pass and go. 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 Go for the ball. Go for the ball. We go live. We go live.
Eh.
Okay, side to side quick. Side to side quick. Side to side quick. Okay, forward and back. Forward and back. Left and right. Left and right. Okay, let's go another side. Another side. Tempo. Okay.
Yako huyo.
Tempo, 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 tempo. Tempo, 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 tempo. Tempo, tempo. Tempo. Go for the ball. Go for the ball. Go for the ball. Now stop. On toes every time. Be active every time. On toes every time. Now stop. Go for the ball. Okay, stop. Stop. Follow me. Follow me. Okay, out. Out. Okay, side sign out. Okay, turn quick. Okay, side up. Okay, go forward. Forward, right and back. Okay, let's go. Short, long, short, long, short, long. Okay, start. Okay, start, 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 start. Okay, play, play.
Brother. Come on.
Naam.
Mtazamaji wa Global TV, bado tukiendelea kuripoti habari za kimichezo kutokea michuano ambapo ilianza ya kombe la Muungano mpaka kesho final kwa maana ya dabi na kwenda kuwakutanisha Simba na Yanga. Shuhudia namna ambavyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Jana tulikuletea taarifa zote kutoka uwanja huu huu wa mazoezi hapa New Amani Complex. Basi leo wanakwenda kuhitimisha mazoezi ya mwisho kabisa kwenda kumvaa Young Africans. Nini kinakwenda kujiri hapo kesho dakika 90 sifahamu zitakuwaje. Nimeshuhudia kikosi chote kiko hapa, lakini pia Rushine De Reuck naye yuko hapa, captain akiongoza kikosi hicho. Vile vile Bajaber urejeo wake umekuwa mzuri kweli kweli mpaka sasa. Michezo miwili amecheza ya Muungano, dakika ambazo alipata kucheza ameonyesha kile alichokuwa nacho. Sasa maandalizi ni kuelekea kwenye dabi. Bajaber anakwenda kuonyesha nini kwenye dabi? Kocha Shavi akiwa anaendelea kuwaweka sawa kwa maana ya kuchangamsha mwili kabla ya kuelekea kwenye mazoezi ya technical zaidi. Tuko hapa tunaendelea kukuhabarisha yale yote yanayoendelea hapa. Full kikosi tumekiona hapa, lakini pia mchezaji Selemani Mwalimu amekuwa na wakati mzuri sana katika michuano hii kwa upande wa Simba mpaka sasa, kwa maana kile ambacho amekuwa kikifanya. Mimi kiufupi naweza kusema ni kama alishikilia ufunguo wa Simba Sports Club kwa michezo hii miwili, wa kwanza dhidi ya Mafunzo, lakini pia na dhidi ya Mlandege. Nini kesho anakwenda kufanya, na akiwa na kumbukumbu katika dimba la New Amani Complex ambapo alifunga goli ambalo lilikataliwa kwenye dabi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo alikaribishwa na Young Africans katika dimba hili. Huenda ikawa siku nzuri tena kwa mara nyingine kwake, nikitazama kwa rekodi ambayo ameanza nayo katika michuano hii, lakini pia katika dimba hili kwenye upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo dabi ilipigwa hapo. Nini kinakwenda kujiri hapo, mimi sifahamu. Karibu sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.